نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى فقد فاز ونجا المتقون. Ndugu zangu katika imani, baada ya kuhimidi Allah tabaraka wa taala, Allah ambaye ametujalia bado tunaendelea kumwitikia na tunaendelea kuyatekeleza aliyetuamrisha Allah na kuepuka yale ambayo ametutahadharisha kwamba tuyaache. Vile vile namtakia rehma na amani mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika jambo la kumtii Allah tabaraka wa taala, kwani ambao ni wenye kumtii Allah ndio ambao watakuwa ni kwenye kufaulu siku ya mwisho. Ndugu zangu, ama hutuba yetu ya leo tutahusiana kwa uchache kuhusiana na unwani inayosema istijabatu lillahi wa lirrasul sallallahu alayhi wasallam, kumwitikia Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, katika maneno haya ya kumwitika Allah na mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ni jambo ambalo linatakikana kila Muislamu, akiwa ni mwanamume au ni mwanamke, iwe ni mkubwa mdogo, wa rika ya katikati, wote wanatakiwa umtii Allah tabaraka wa taala pamoja na mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allah anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi wenye imani, istajibu lillahi walirrasul, mwitikieni Allah na mtume, idha daakum lima yuhyikum, pindi atakapokuiteni katika yale mambo ambayo yanakupeni uhai. Allah anatuamrisha wale wenye imani ya kwamba tumwitike Allah subhanahu wa ta'ala. Pindi anapotuita Allah katika jambo tumwitikie. Anapotuita mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika jambo tumwitikie, kwamba fanyeni jambo kadha, basi natakikana sisi ambao ni wenye imani ya sawasawa tumwitike Allah subhanahu wa ta'ala. Akatuambia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika jambo kwamba fanyeni jambo kadha, basi natakikana wenye imani wawe haraka kumwitikia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na vile vile katika makatazo hivyo hivyo, Allah ametukataza jambo lolote lile, basi natakikana sisi tufanye haraka kulikimbia jambo hilo ambalo tumekatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na vile vile mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akitukataza katika jambo lolote, basi natakikana wenye imani waweze kulikimbia jambo hilo haraka sana, wasigande katika jambo hilo ambalo wanakatazwa. Ukifanya hivyo, basi utasifika na imani ya sawasawa. Kwa sababu gani? Kwa sababu uko tayari kutekeleza yaliyoelekezwa na Allah pamoja na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uko tayari kuyaacha aliyakataza Allah na vile vile na aliyakataza mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo hili ndugu zangu katika imani, ukilifanya basi wewe utakuwa ni mtu mwenye imani ya sawasawa. Ukasifika na imani ya sawasawa, basi utakuwa uko tayari maelekezo ya Allah na ya mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam utakuwa uko tayari kuyatekeleza.
Ama asiyekuwa na imani, na hata kama ukidai una imani, Allah akakukataza katika jambo lolote au akakuamrisha katika jambo lolote, na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam akakuamrisha katika jambo au akakukataza katika jambo fulani, ukawa si mwenye kutii, basi wewe unaonekana kwamba imani yako haiko sawa sawa. Hata kama utadai mbele ya watu, utadai kwamba mimi na imani ya kumwamini Allah pamoja na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukawa unaenda kinyume na maamrisho ya Allah, ukawa unaenda kinyume na makatazo ya Allah pamoja na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi wewe unahesabika kwamba hupo katika wale wenye imani ya sawa sawa. Kwa hiyo ndugu zangu, Allah anatuambia katika aya nyingine, wama atakumur rasul fakhudhuhu wama anhaakum anhu fantahu. Hii aya inatuelekeza, Allah anatuambia kwamba aliyekuleteni mtume yachukueni, yachukueni aliyekuleteni. Kinyume chake ni kwamba aliyekukatazeni mfanye nini? Mweze kuyaacha. Aliyekuleteni mtume yachukueni, wama nahakum anhu fantahu, na yale aliyekukatazeni vile vile katazikeni nayo. Tukienda namna hiyo, sisi tutakuwa tuko pamoja na Allah na tutakuwa tuko sawa sawa. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunaenda anavyotaka Allah na vile vile tunaenda anavyotaka mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maamrisho na katika makatazo. Tukienda hivyo ndugu zangu, wallahi tutafika salama, na kwa Allah subhanahu wa ta'ala tutakuwa ni watu ambao wako sawa sawa. Allah akatuambia katika aya nyingine, wama kana almu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran. Anatuambia kwamba na haikuwa haiwi kwa muumini wa kiume mwenye imani ya sawa sawa wala muumini wa kike ambaye ana imani ya sawa sawa, pindi atakapohukumu Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo. Allah amehukumu katika jambo fulani liwe kadha, kama ni kufanya kwamba fanyeni kadha, kama ni makatazo kwamba katazeni, jikatazeni katika jambo kadha, liacheni. Akahukumu Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake katika jambo, alafu sisi tukawa na khiari, sisi tukawa na khiari katika jambo hilo. Khiari ya namna gani? Tulifanye au tusilifanye? Akishasema kwamba acha, hakuna khiari ndugu zangu katika imani, hakuna kutaraddad. Huwa unataraddad katika jambo, una sita sita kwamba Allah amekataza jambo fulani, lifanye au nisilifanye? Allah amekataza katika jambo fulani, nilifanye au nisilifanye? Ukiwa una fikra ya namna hiyo, wewe utakuwa bado imani haijakaa sawa sawa. Kwa muumini wa sawa sawa, atakapokataza Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo lolote, kwa muumini yeye ni kulikimbia jambo hilo moja kwa moja, hata kama linaingia katika moyo wako kiasi gani, hata kama unalipenda katika nafsi yako kiasi gani, maadamu Allah amelikataza lina madhara kwako wewe, inatakikana ukatazike. Kama amelikataza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata kama walipenda kiasi gani, maadamu amelikataza mtume sallallahu alaihi wasallam, hilo jambo halifai, katazika nalo. Na akiamrisha, hata kama moyo wako utakuwa ni mzito kiasi gani katika jambo hilo ambalo umeamrishwa ulifanye, wewe unatakiwa ulifanye, kwa sababu jambo hilo lina manufaa makubwa kwako wewe. Angalia As-Saadi katika tafsiri aya hii anasema kwamba la yambaghi, haitakikani, wala yaliq, na wala haifai kabisa, mimman ittasafa bil iman, kwa yule mtu ambaye amesifika kwa imani ya sawasawa. Asifika na nini? Illa al-isra fi mardati llahi wa rasulih, kwa yule ambaye anasifika na imani ya sawasawa, mwenye imani ya sawasawa, isipokuwa ni kufanya haraka kuyaendea yale anayearidhia Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenye imani, usipate tabu, we jiangalie mwenyewe. Je, katika yale yaliyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, mimi ni mwepesi kuyaendea? Ukiwa ni mwepesi, jibashirie kheri kwamba mimi ni katika wale wenye imani ya sawasawa. Kama utakuwa ni mzito katika yale yaliyoamrishwa na Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukawa mzito, basi wewe jibashirie uovu kwamba mimi bado siko tayari, imani yangu haiko sawasawa, kwa sababu ni mzito katika yale aliyotaka Allah pamoja na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni lazima utekeleze amri yake na ujiepushe na makatazo yake aliyakataza Allah subhanahu wa ta'ala, Ili uwe ni katika wale ambao wako sawasawa. Lakini ukienda kinyume, wewe utakuwa bado hujawa katika watu wenye imani iliyo sawasawa. Ndugu zangu katika imani, nitatoa mifano miwili au mitatu kama itawezekana kuhusiana na jambo hili la watu kuwa wepesi kuitika maamrisho ya Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ujue kwamba kuna watu ambao ni vidume kweli kweli katika kutekeleza amri za Allah, katika kukatazika na makatazo ya Allah pamoja na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingekuwa ni imani za hivi leo za kushikilia mkononi zisizokuwa na mashiko, ingekuwa ni mtihani mkubwa sana. Kuna kisu kimoja ambacho kilitokea wakati wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisa hiki ukizingatie vizuri sana, ujue ni mangapi ambayo tunaamrishwa tunakuwa ni wazito, ni mangapi tunayekatazwa tukawa ni wepesi kuyakimbilia hayo tuliyokatazwa. Ukiangalia kama hivi leo utakuta mambo ya riba, mambo ya zina, mambo si ya nini, watu wanakimbilia huko, na hali ya kuwa aya zimejaa chungu mzima katika Qur'ani. Amekataza Allah subhanahu wa ta'ala, amezungumza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini utakuta watu wameganda pale. Nini ambacho kinafanya mpaka watu wasimame pale? Ni kule kuwa ni wazito kumwitika Allah, ni wazito kumwitika mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama tungekuwa tuko sawa sawa katika imani zetu, haya mambo wala isingewakuta sisi Waislamu, tusingeingia katika mitihani hiyo. Ndugu zangu katika imani, hadithi ameipokea Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma, anasema kwamba anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam raa khatiman min dhahabin fi yadi rajulin. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliona pete ya dhahabu iko katika kidole cha mtu mmoja katika maswahaba. Aliona kuna mtu amevaa pete ya dhahabu katika kidole chake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoona jambo hilo, kwa sababu jambo la dhahabu mwanaume kuvaa ni jambo ambalo limeharamishwa, ni haramu kwa mwanamume kuvaa dhahabu, ni mapambo ya wanawake, wameruhusiwa wanawake, lakini wanaume mamnuu. Akasema kwamba akaona pete iko katika kidole cha mmoja katika wale waliokuwepo pale, fanazaahu fatarahu, asema kwamba alivyoiona kwenye kile kidole cha yule jamaa akainyofoa katika kile kidole, alafu kisha kaitupa, sababu jamaa amevaa jambo ambalo limekatazwa na sheria. Akaitoa ile pete haraka Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akaitupa. Alipoitupa akasema maneno haya, akasema kwamba ya'midu ahadukum ila aljamrati min nar fayajaluha fi yadihi, hivi mmoja wenu anakusudia mmoja wenu kuweka kaa la moto katika mkono wake linamuunguza. Hivi inawezekana hiyo? Alipotupa Mtume sallallahu alaihi wasallam ile pete na akasema maneno haya, akaondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipoondoka akaambiwa yule jamaa ambaye pete iliondolewa katika kidole chake, wenzake waliokuwa wamekaa pale, anasema khudh khatimatak, khudh khatimaka intafi'u bihi, kaichukue pete yako bwana, kaichukue ile pete yako ukanufaike na mambo mengine. Wewe usimekatazwa kuvaa, kaichukue ili ukaiuze, utafanyia mambo mengine, na hilo lisingekuwa na madhara. Lakini angalia imani ya watu waliokuwa na imani, imani imekaa sawa sawa. Akawaambia hivi, la wallah, mimi siwezi kwenda kuichukua ile pete ile, la wallah la akhudhahu abadan, siwezi nikaichukua hiyo pete hata mara moja, sichukui ile, siwezi nikaichukua. Waqad tarahuhu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hiyo pete ameitupa Mtume sallallahu alayhi wasallam na mkono wake ameitupa, alafu mimi nikaichukue tena, ni jambo ambalo haliwezekani wallah. Hii ni kuonesha kwamba mtu ana imani. Mtume sallallahu alayhi wasallam amekasirika, ameitupa pete kule, alafu kisha akaichukue, asema haiwezekani hata siku moja, mimi siwezi kuichukua. Vitu kama hivi inahitaji mtu mwenye imani ya sawasawa.
Ni wangapi hivi leo ndugu zangu katika imani, watu na wanaambiwa kwamba waache mambo fulani, mashekhe wanasimama, viongozi wao wanawaambia waache mambo fulani ambayo ni haramu, yamekatazwa na sheria, lakini utakuta bado watu wameng'ang'ana katika vitu hivi. Ni mangapi katika maamrisho tunaamrishwa katika sheria ya Uislamu kwamba acheni mambo fulani, tena tukaambiwa na madhara yake kabisa, lakini utakuta watu wameng'ang'ana kwa sababu imani zao ndio hivyo tena za kushikilia mkononi, wakati wote anaiachia. Kwa sababu ya nini? Maslahi ya kidunia na mambo yake, nataka niwe kama fulani, niwe kama fulani, niwe kama fulani. Watu wakashindwa kumwitikia Allah katika maamrisho, wakashindwa kumwitikia Allah katika makatazo kwamba wakatazike, wakashindwa kumwitikia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maamrisho, na vile vile wakashindwa kumwitikia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika makatazo ambayo amekataza yaliyo mengi. Kwa hiyo ndugu zangu, kila mmoja katika sisi anatakiwa apambane, arudishe imani yake sawa sawa, ili tumwitikie Allah katika maamrisho tuwe pamoja, katika makatazo vile vile tuwe pamoja. Imani zetu zitakuwa ziko sawa sawa na tutafaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tujalie tuwe ni katika wale ambao wanaitika maamrisho yake na vile vile tunakatazika katika yale makatazo yake. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira wa ba'd. Usikum wa nafsi bitaqwa Allah subhanahu wa ta'ala faqad faza wa najal muttaqun. Ndugu zangu katika imani, na uhusiane kwa mara nyingine pamoja na kuhusia nafsi yangu katika jambo la kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaendelea kuhusiana na jambo la kumwitika Allah katika yale aliyotuamrisha na vile vile na kukatazika na yale ambayo ametukataza. Tuangalie kisa kingine kuonesha kwamba watu wenye imani ya sawasawa wako tayari, ni wepesi kumwitika Allah na vile vile na mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ima katika maamrisho, ima katika makatazo, wanakuwa ni wepesi. Hadithi ambayo ameipokea Abi Sa'id al-Khudri radhiallahu anhu qal, amesema bainama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli bi ashabihi, asema ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko msikitini na maswahaba zake anaswali. Alipokuwa anaswali asema idh khala'ana alayhi fawada'ahuma ala yasarihi, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaswali na maswahaba zake. Alipokuwa anaswali, mara katikati ya swala Mtume sallallahu alaihi wasallam akavua viatu vyake akaweka pembeni, kushotoni kwake akaviweka kule. Alivyoviweka asema falamma raa dhalika alqaum alqaw alaihim, na wao walipomwona Mtume sallallahu alaihi wasallam amechukua viatu vyake ameweka pembeni, na wao vile vile wakafata alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaondoa viatu vyao wakaweka pembeni. Wako kwenye swala hivi. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kumaliza swala yake, qala, akawaambia ma hamalakum ala ilqa'in alikum, ni lipi ambalo limewapelekea mpaka mkaondoa viatu vyenu mkaweka pembeni? Mbona mmeona mmeweka viatu vyenu pembeni, imekuwaje? Qalu raainaka alqaita na alaika fa alqaina na alina, sisi tumekuona ya Rasulullah umeweka viatu vyako pembeni, na sisi tukaamua tufanye hivyo tukufuate wewe ulivyofanya. Allahu akbar! Hawa ni maswahaba radhiallahu anhum, wanafata nyayo kwa nyayo. Mtume sallallahu alayhi anafanya pale pale pasina kujishauri, wakaamua na wao kufanya vile vile bila wasiwasi wa aina yoyote, bila kutaraddad, hata kujiuliza, wakafanya vile. Walipoulizwa wakasema vile, basi Mtume sallallahu alayhi akawaambia, atani Jibril, Jibril alinijia mimi, Fa akhbarani, akaniambia mimi, anna fiha qadran, kwamba viatu vyako wewe Muhammadi vina uchafu, viondoe, weka pembeni. Ndio nikavivua nikaviweka pembeni. Jibril aliniambia namna hiyo, vilikuwa vina adha. Akasema kwa hiyo basi mimi nilipewa habari na Jibril kwamba viatu vyangu vina uchafu, weka pembeni. Nikavivua nikaweka pembeni. Sasa nyinyi mnavua kwa sababu gani? Wao walivua kwa ajili ya kumfata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa vitendo. Walivyoona anafanya na wao wanafanya. Ni mangapi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam tunaambiwa alikuwa anafanya kadha, alikuwa anafanya kadha, lakini utakuta sisi ni wagumu kutekeleza. Alikuwa hataki kadha. Ni mangapi ambayo alikuwa hataki mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sisi tunayafanya katika tabia na mwenendo na muamala na watu. Ni kitu gani ambacho kinatufanya kwamba tuwe wazito namna hiyo? Imani, ndugu zangu, tukiimani. Imani ndio jambo ambalo linatakikana tukiwa na imani ya sawa sawa na tukawa hatuna shaka na imani yetu, yale yote anayeamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam tutayafanya, yale yote anayekataza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuyaache, tutakuwa ni wenye kuyaacha. Lakini kama imani ni ndogo, imani si ile ya uhakika, basi utakuta mengi tutayaacha, mengi tutayafanya yaliyokatazwa, kama tunavyoshuhudia katika hali ya leo. Mambo ni mengi ambayo yamekatazwa, lakini utakuta Waislamu wameng'ang'ania, tena ung'ang'aniaji ambao kama vile mtu kaamrishwa, na hali ya kuwa yale yaliyoamrishwa tumeambiwa tuyang'ang'anie, wanashindwa kuyang'ang'ania yaliyoamrishwa, wakang'ang'ania yaliyokatazwa. Badala ya kuyaachia yaliyokatazwa, lakini wakayaachia yaliyoamrishwa. Kinyume chake kabisa, kinyume, kuonesha kwamba imani zetu zina shida. Wewe jipime, namalizia, wewe jipime, angalia, je, katika maamrisho nipo? Katika makatazo nimeepuka? Kama uko namna hiyo, wewe uko katika kheri juu ya kheri. Lakini ikawa ni tofauti, wewe unajibashiria mambo mabaya. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba, umma wangu wote utaingia katika pepo isipokuwa atakayekataa. Maswahaba wakasema, waman ya aba ya Rasulullah, hivi ni nani ambaye atakataa kuingia katika pepo ya Mtume wa Allah? Akasema kwamba man ata'ani dakhala aljanna, atakayenitii mimi akafuata maamrisho yangu, huyo ataipata pepo. Waman aswani dakhala an-nar, lakini yule ambaye atakuwa ni mwenye kwenda kinyume na mimi, yeye ataingia katika moto wa Jahannam. Kwa hiyo ndugu zangu, tujitahidi kufanya kheri, yale yaliyoamrishwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaliyokatazwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuyaangalie, yaliyokatazwa na Allah, yaliyoamrishwa na Allah tuyaangalie. Tukienda namna hiyo, wallahi tutaondoka katika dunia hii aliyakuwa tuko salama. Kinyume na hivyo itakuwa ni shida. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana innana amana faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar. Allahumma izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa aqimis salat.